Madam Speaker, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha leo. Kwa majina anaitwa Sheikh Maalim, Majority Leader, Bunge la Wananchi, Embakasi Central, ongea usikike. Najua kuna watu hata wajajikalisha kwa maisha yao. Mimi nasema mtu kama Sifuna hawezi niambia kitu. Kwa sababu gani? Yeye ni senator wa Nairobi, amewahi saidia nani Nairobi hii? Mimi nasemanga na ushahidi, ati wewe sijui ni linda wananchi, umelinda hata Nairobi? Wacha wananchi apande pengine. Najua ukitumika ni vibaya, na wewe ni kijana kidogo, wewe poa kidogo, poa. Ya pili, huyu Babu Owino, mimi nilikuwa nimetegemea Babu Owino sana kwa uongozi ile aonyeshe vijana, kumbe saa hii anatumika na Sifuna na Sifuna anatumiwa na Uhuru Kenyatta. Sasa wewe Babu Owino utatupeleka pande gani? Hii ingine mnasema ati sijui mna iko ngoma. Najua iko ngoma, hata unasema toa hiyo ngoma haraka sana, kwa sababu inachafua masikio. Ati una impeach Ruto. We ni nani? We ni kama nani? We ni nani? We unajua impeachment ya rais? We unajua ile hatari italeta? Najua maneno si modomo tupu. Najua mimi najua wale wanaongeaga hivyo wako na mandege. Nyinyi mumewahi ona hii wakubwa wakienda matanga, wanaendaga na ndege kama baskili ama kama pikipiki, kwa sababu wao wamejitayarisha na jasho yetu ya maskini. Hii ingine Linda Ground, Linda Ground tuko hapo sisi, kwa sababu wale wengi marafiki ya baba wako hapo Linda Ground, marafiki ya baba. Najua mimi ni rafiki moja ya baba hii Embakasi, nikiwa kijana, nikiwa naendelea. Kwa hivyo mimi nasema impeachment kwanza tupa huko. Ya pili, hata ukiumwa na kichwa, hata ukiumwa na tumbo, hata uende sijui hospitali utafute dawa ya kupoesha tumbo, Ruto atarudi two term, two term, kwa sababu najua hatuwezi enda na modomo ya watu fulani, hasira ya Wamunyoro. Saa hii anasanya pesa huko. Jana walitumia Kalonzo yetu, mzee yetu ya amani, mtu ya kanisa, walitumia vijana hapa. Hiyo mtu alituma hiyo vijana inajulikana ni MP ya hapa, mtoto ya Wamunyoro. Kwa hivyo Kalonzo, wewe kuja pande ya siri, hata ukai huko, ufai kukaa huko kwa sheitani. Kwa nini nasema kwa sheitani? Hawana viongozi. Nani watu yao? Nani anaongoza wao hiyo one term? Wewe unatuambia tu one term, tuende kwa upepo, hatujui nani anasimama na sisi, nani anakujaga na sisi, eh? Ni one term, sawa, one term, lakini uko na nini? Nani kiongozi kwa hiyo one term? Na leo Sifuna aliona aibu, watu walitoka kwa ground yake akaenda kwa mzee akaambiwa, wewe ni modomo ndio mingi, hata hii sauti imetusumbua akili, wacha tuende tu kwa hiyo mzee anaongea polepole. Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza nikienda kumalizia ile kitu mimi nasema, ile kitu mimi nakubaliana na Wakenya, kama sisi Wakenya si waporaji, hii yote ni waporaji, kina Kalonzo kina nani, waporaji. Hata Sifuna leo anasema Rais Ruto anapenda pesa. Yeye gavana akiiba pesa anaendaga kwa nani kwanza? Si anapea Sifuna ndio anarudishwa kwa gavana. Kwa hivyo mimi nasema jirani ikuwe jirani, tushikane kama jirani, tushikane kama wananchi, sisi tukae na amani. Hii watu wanapewa pesa ya damu ya wamama yetu, kwa sababu wamama yetu mali wanasaa hawana kitanda, wamebeba hiyo damu yote. Wamama yetu wakiona wanataka kugonjeka wanalalaga kwa simiti. Hii pesa wanawasumbua. Nikienda kumalizia, Madam Speaker, mimi nasema tukiwa hapa sote Embakasi Central, Kenya mzima, hata kuna members moja saa hii amesema Linda Ground wameita mpaka Wasomali. Wasomali kama mimi, mimi si ni waria, mimi si niko hapa, mimi si ni Mkenya, mimi nimesaliwa Mkenya na nimesaa kwa Kenya. Sasa wewe kwa nini unagawanyisha Wakenya sijui na rangi? Hakuna mtu amebeba mwingine. Hata mimi kura saa hii ikipigwa hapo napiga, niko naye hapa, hata sijaweka kwa nyumba, niko naye hapa, napiga kura. Na hata ikiangaliwa kitambulisho wa baba yako na ya babu yako, yangu ndio iko mbele. Kwa hivyo sisi tushikane, tuache kupiganisha watu, kwa sababu si maskini tunategemeana. Unaona viatu yangu ni ya fumbi na yako ni ya fumbi, hiyo fumbi ndio tunakula. Asanti, Mungu abariki Kenya.